Mambo vipi? Mimi naitwa Mshenga the host. Bana, zito ambalo liko mjini ni kuhusiana tarehe 15 Julai 2017 pale katika uwanja wa Mkwakwani Stadium. Stori zote tunaziangusha pale. Vunja baa, tukutane kiwanjani. Soka lipo kwenye damu yetu. Five Brothers Team tutakuonyesha live finali ya World Cup kati ya wababe wawili ambao watakutana siku ya tarehe 15. Tutakuonyesha live, tutakupeleka Russia katika uwanja wa Mkwakwani Stadium, big screen, treatment za nguvu, lakini pia burudani mbalimbali mbali. Pale unaweza kupata nyama choma, lakini pia unaweza ukapata vinywaji mbalimbali. Tutakunywa, tutakula, tutafurahi katika uwanja wa Mkwakwani. Price ni ndogo sana. Shilingi 1000 itakufanya uenjoy, lakini shilingi 2000 itakufanya uwe na powerful ya kuvimba VIP pale katika uwanja wa Mkwakwani Stadium siku ya tarehe 15 Julai. Hii ndio habari kubwa ambayo unatakiwa wewe ujue wakati wote. Mshenga the host.
Assalamu alaikum. Mimi naitwa Hilali Said Hilali, ndio team manager wa Coastal Union. Na alhamdulillah, nashukuru kwa mwaliko wa Five Brothers, wapenzi washabiki wa Coast, pamoja na wapenda soka mkoa wa Tanga, mwakaribishwa katika uwanja wa Mkwakwani kuangalia final World Cup katika big screen. It means kimaanisha kwamba utamuona mchezaji kama yuko Mkwakwani. Screen itakuwa ni kubwa sana, na nafikiri na kiingilio chao ni rahisi, ni VIP 2000 na shilingi 1000 kwa watu wa kawaida. Kwa hiyo wakazi wote wa mkoa wa Tanga mnakaribishwa. Five Brothers wamefanya kitu kwa ajili yenu, na nyinyi waungeni mkono ili wasikatike tamaa. Next time wafanye kitu kikubwa zaidi ya hicho. Karibuni sana, tunawakaribisha.
Mimi naitwa Rama Chuda, ni mkurugenzi wa kampuni ya Chuda Coast Zone Transport. Ni mmoja wa mwana wa kimji nitakayokuwepo siku ya tarehe 15, siku ya fainali ya kombe la dunia katika viwanja vya Mkwakwani. Ni furaha yangu kwa wana wa kimji wa Five Brothers Entertainment kuandaa tamasha hilo, ni kitu ambacho Tanga hakijawahi kutokea. Kwa hiyo na promise vijana wa Tanga wote muwepo, wana wa kimji wote watakuwepo. Kwa kwanza kabisa furaha yetu ni kwamba kuweka kwa kiwango cha kiingilio kuweka cha bei rahisi sana. Kwa watu wa kawaida shilingi 1000, sidhani kama mtu atashindwa kulipia shilingi 1000 na VIP shilingi 2000. So wana shime, wana Tanga wote tukutane tarehe 15 ndani ya uwanja wa Mkwakwani. Mje mapema kuanzia mchana, kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na vinywaji na sherehe mbalimbali. Nadhani kutakuwa na wasanii aina tofauti tofauti wa Kitanga.
Mimi Joseph Lazaro, mwalimu msaidizi wa Coastal Union, mchezaji wa zamani wa Coast, timu ya taifa na Young African. Karibuni sana siku ya fainali World Cup Mkwakwani. Fainali hiyo itakuwa imeandaliwa na Five Brothers.
Naitwa Kuha Idi Kuha, mwalimu wa mpira. Kwanza napenda kuwapongeza Five Brothers kwa hicho alichokifanya. Naomba Wanatanga wote tuje tarehe 15, tuje tuangalie fainali za World Cup. Hii sio ya kukosa wazee. Umeona eh? Sisi damu yetu ni mpira. Watu wote mje tuangalie mpira jamani. Tuje tuangalie fainali ndani ya Mkwakwani Stadium. Hii ni kwa sababu ya Five Brothers Entertainment.
Mimi naitwa Kauka Biahi Hussein, ni meneja mkuu wa kampuni za Mkwabi na nitakuwepo siku ya tarehe 15 katika uwanja Mkwakwani, ambayo itakuwa ni siku ya kihistoria kabisa kuangalia fainali ya moja kwa moja ya kombe la dunia inayofanyika Urusi. Ni tukio ambalo kwa kwetu ni kubwa sana na ambalo tunatarajia litakuwa ni la wanasoka na wapenzi wengine wote. Kwa hiyo tunawakaribisha. VIP ni shilingi 2000 na sehemu za kawaida ni shilingi 1000. Kwa hiyo natumai watu wa soka na wapenzi wote wa michezo kwa ujumla tutashirikiana kwa pamoja kulifanikisha tukio hili. Karibuni sana.
Bismillah, shehe wangu. Maana bila kupiga bismillah hapa tuelewani. Swalama lakini swalamati swadida. Eh bwana, mimi naitwa Dr. John kutoka kundi la Wagosi wa Kaya. Basi usisahau ishu kubwa nzuri ambayo imeandaliwa na Five Brother Entertainment tarehe 15 siku ya Jumapili katika uwanja Mkwakwani, ile fainali la kombe la dunia, basi wataonyesha katika big screen. VIP shilingi 2000, kiingilio ni shilingi 1000. Five Brothers wameandaa, Five Brothers Entertainment wameandaa ishu kubwa ya kuangalia kombe la dunia tarehe 15 siku ya Jumapili Mkwakwani. Wote pale mnakaribishwa, ila watu wenye midadi msinikalie nyuma yangu jamani, maana mkai kunirusha mateke hivi. Wewe kipigwa cross nini tulia. So yeah.
Mimi naitwa Oscar Senga. Kama unavyojua kwamba kombe la dunia linaendelea kule nchini Russia na fainali zake zitafanyika tarehe 15 mwezi wa 7. Sasa ndugu zetu Five Brothers ambao wao wamekuwa wakiandaa matukio mbalimbali katika jiji la Tanga pamoja na mkoa mzima, wametuandalia kitu kimoja kizuri sana.
Na wametuandalia mchezo huu, tutauangalia kwenye big screen na utakuwa moja kwa moja pale katika uwanja wa CCM Mkwakwani. Na kimsingi hii kuweza kupata ladha halisi ya kombe la dunia na namna fainali inavyochezwa. Kwa hiyo ni muhimu kujitokeza kwa wingi, watu wengi, kwa sababu watakuwa wametuandalia vitu vingi ambavyo vitakuwa ni muhimu kwetu, ikiwa vinywaji, vyakula pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo niwakaribishe tu wakazi wa mkoa wa Tanga pamoja na viunga vyake, tujongee pale, tusogee karibu. Pamoja na mimi nitakuwepo, kama unavyojua kwamba mimi ni moja kati ya wadau wa soka katika mkoa wa Tanga. Niliwahi kuwa msemaji wa Coastal Union, lakini sasa hivi ni mjumbe wa kamati ya habari na machapisho ndani ya klabu ya Coastal Union. Kwa hiyo tujumuike pamoja, kwa sababu naambiwa kwamba pia kutakuwa na wachambuzi ambao watachambulia kwa kina namna mambo yanavyokwenda katika fainali za kombe la dunia kule nchini Russia.
Kwa majina naitwa Silvanus Mwacha, ni mkurugenzi wa Mwachawea PhD Tanga. Ningependa kuwaarifu kuwa wakazi wote wa Tanga tukutane siku ya kombe la dunia Mkwakwani. Hapo kutakuwa na big screen kwa wote mnakaribishwa, VIP 2000 na kawaida itakuwa 1000. Hii event imeandaliwa na Five Brothers, itafanyika Mkwakwani tarehe 15 Jumapili. Kwa wote tunakaribisha, tutakuwepo wale watu wengi sana tutakuwepo. Soka liko kwenye damu yetu.
Naitwa Devu Hussein Mohamed Mwachirua, unaweza ukaniita Mkongwe Rua maarufu. Of course mimi ni mdau wa Bongo Flava Tanga na Tanzania kiujumla, lakini pia ni shabiki wa mpira, au sio? Tukutane tarehe 15 Mkwakwani pale kuangalia kombe la dunia kwenye big screen, au sio? Iliyoandaliwa na Five Brothers. Tisha sana wote, tukutane marafiki wote pale. Nitakuwa na timu yangu pia, nitakuwa na jopo langu lote lile, nafikiri utakuwa unalijua, au sio? Pamoja sana. Kiingilio itakuwa buku 2 VIP, buku kwa wale wenzangu wale.
Naitwa Abdullah Ahmed aka Bosnia, ni mdau wa soka maarufu hapa mkoani Tanga. Tarehe 15 fainali ya kombe la dunia watakuwa na show kubwa iliyoandaliwa na Five Brothers ambayo itafanyika katika uwanja wa Mkwakwani kuja kuangalia mechi ya fainali kwenye big screen. Na waomba watu wapenzi, wadau wa Tanga, basi tukutaneni Mkwakwani, kwa sababu soka sio baa, soka ni uwanjani. Kwa hiyo twendeni uwanjani tukapate nyama choma, huku tunaangalia fainali ya kombe la dunia.
Kwa jina naitwa Baraka David Mole, msajili wa vizazi na vifo hapa Tanga. Jamaa, karibuni sana wadau, mwendo wa soko hii Viva Night, Russian Night inafanyika pale Mkwakwani. Kiingilio ni buku yako tu, VIP buku mbili kwa wale wadau ambao wanaojiweza. Jamaa, mimi nitakuwepo pale, mimi na marafiki zangu na wadau mbalimbali. Karibuni mjue tujumuike nasi. Five Brothers on the air. Cheers.
Mimi naitwa Juma Mwajasho, ni mkurugenzi wa kampuni ya AJ Promotion, waandaaji wa Tanga City Marathon, lakini vile vile ni mdau wa soka. Nawaambia wanatanga wote tujumuike siku ya tarehe 15 mwezi huu katika fainali za kombe la dunia pale Mkwakwani kwenye big screen kuangalia fainali za kombe la dunia ambao imeandaliwa na Five Brothers Entertainment.
Mimi naitwa Hassan Ramadhani, kwa jina maarufu naitwa Nguleni. Nafikiri watu wa Tanga wote mnanifahamu. Kazi yangu zamani ilikuwa ni bouncer klabu la Kasachika. Kwa sasa nifanya biashara. Nawalika kwenye mashindano ya mpira, na mpira mimi ni uko kwenye damu. Kwa hiyo nawalika tarehe 15 tujumuike katika uwanja wa Mkwakwani, bila kukosa tuangalie fainali. Na mimi nitakuwepo. Imeandaliwa na Five Brothers Entertainment. Nafikiri wanajulikana hao jamaa, sio? Yaani ni babu kubwa yani. Five Brothers, nafikiri mtu yote wa Tanga ambaye anakaa Tanga, ambaye ni aliwatani wa Tanga, anajua Five Brothers ni akina nani. Na huwa wakiandaa hawakosei, hawakosei yani. Ni lazima utapenda mwenyewe. Kwa hiyo tujumuike pale kwa shilingi 1000, 2000 kwa viti maalumu. Karibuni sana, tutakuwa pamoja pale Mkwakwani.
Mimi naitwa Khalid Abdalla Mohamed, mkurugenzi wa Fair Play na pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji TFF Taifa. Na nathibitisha kwamba na mimi nitakuwa mmoja wapo katika watu watakaoshiriki kuangalia pambano la final ambalo limeandaliwa na pambano litakaokuwa Mkwakwani Stadium tarehe 15 ambalo limeandaliwa na Five Brothers Entertainment. Kwa hiyo natoa wito kwa wapenzi wa mpira, wachezaji na wananchi wote wa Tanga kuja kujitokeza kwa wingi katika uwanja Mkwakwani kushuhudia pambano hilo.
Naitwa Salim Njama, natoka Mamlaka ya Maji Tanga. Mimi nikiwa mdau wa mpira katika jiji la Tanga.
Kwa hiyo nawaomba wanatanga wenzangu kwa ujumla, wadau wote wa mpira, tufike katika viwanja vya Mkwakwani tuangalie fainali ya kombe la dunia. Kwa hiyo karibuni wanatanga, tujumuike na wenzetu wote walioandaa tamasha hili ambao ni Five Brother Entertainment.
Mimi naitwa Ali Ramso, ni mkazi wa Mwakidila Tanga. Na furaha nimepata mwaliko huu wa Five Brothers ambao utakuwa tarehe 15. Nitakuwepo katika uwanja wa Mkwakwani kujumuika na wenzangu.
Habari ya Tanga, wana wa Tanga, mimi naitwa Salim Pojo. Nafurahi Five Brothers kuandaa fainali ya World Cup itakayofanyika Mkwakwani. Ninachoomba mimi ni mwanasoka, ninachoomba kwamba wana Tanga tukutane tarehe 15 ndani ya Mkwakwani kwenye big screen.
Mimi Jamali Minja nitakuwepo tarehe 15 katika fainali za kombe la dunia zitafanyika Mkwakwani. Karibuni wote. Kiingilio kitakuwa ni shilingi 2000 VIP na shilingi 1000 kawaida. Patakuwa na kila kitu, patakuwa na vinywaji, nyama choma na huduma zote za muhimu. Karibuni wote bila kukosa, tuangalie fainali.
Kwa jina naitwa Ibrahim Kidiwa, katibu wa chama cha waamuzi wa wilaya ya Tanga, vile vile ni mkufunzi wa waamuzi wa mkoa wa Tanga. Nitakuwepo siku ya fainali ya kombe la dunia katika big screen katika uwanja wa Mkwakwani. Kwa hiyo tunaomba washabiki wengi wajitokeze ili tushuhudie fainali hiyo. Na kwa upande wa kiingilio VIP ni shilingi 2000 na kawaida ni shilingi 1000.
Kwa jina naitwa Badi Omar Salim, ni mwenyekiti wa mtaa halmashauri ya jiji la Tanga. Nachukua fursa hii kuelezea wananchi wote wa Tanga siku ya tarehe 15 mwezi wa 7 ambayo itakuwa fainali ya kombe la dunia, wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Mkwakwani ili kuangalia pambano hilo kwa pamoja, waondoke na fursa kuna kukaa mabaa, maanake siku hiyo hapo patakuwa na kila kitu, nyama choma, vyakula. Kiingilio sio hela nyingi, ni shilingi 1000 tu na VIP ni shilingi 2000. Kwa hiyo naomba wananchi wa Tanga wa kata zote 27 wajitokeze pale kwa ajili ya kuangalia pambano kwa pamoja.
Naitwa Ibrahim Mashala, afisa mikopo wa benki ya tawi la CRDB, wa benki ya CRDB tawi la Tanga. Nahamasisha ndugu zangu, jamaa na marafiki kufika eneo la Mkwakwani Stadium tarehe 15. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 4 asubuhi kuja kutazama fainali za kombe la dunia.
Kwa jina naitwa Charles Mcharo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Vertigo Grand Hotel na Continental Lounge. Napenda kuwakaribisha ndani ya Mkwakwani Stadium tarehe 15 wa mwezi wa 7 kuangalia fainali ya kombe la dunia. Mimi nitakuja na familia yangu pamoja na watoto wangu na marafiki zangu wachache, tutajumuika pale. Kwa hiyo nakuomba na wewe ukiwa kama mwenyeji wa Tanga, kama una wageni ambao hawajui Tanga, unataka kujua culture za Tanga na utaratibu, basi tafadhali jumuika nasi katika uwanja wa Mkwakwani tarehe 15 siku ya Jumapili mwezi wa 7. Karibuni sana, karibuni wote, karibuni. Five Brothers watakuwepo pale wakitu entertain na mziki barabara pamoja na huduma zingine zitakuwepo. Karibuni wote.